Cha kuwashauri wadogo zangu, sawa, ambao wa level zote hizi za shule ya msingi, wa level advance na wengine wote ambao wanafanya kitu chochote kile, kwamba wasije wakakata tamaa na kusema kwamba wao hawawezi, kwa sababu nimejaribu kuelezea vitu vingi hapo toka shule ya msingi mpaka sasa hivi kwamba niliwaza toka muda kwamba one day nitakuja kuwa mtu fulani hivi mkubwa, sawa, lakini haijawa shule ya msingi, haijawa O level, imekuja kuwa advance, sawa, ambako hata sikuwaza kabisa, nilikuwa nishaelekea kukata tamaa, lakini ikaja kutokea. Kwa maana hiyo, kumbe ukiwaza kitu ukakifanyia kazi vizuri kabisa, lakini pia ukawa na imani na hicho kitu, one day kikatimia. Kinaweza kisiwe leo, lakini kesho au kesho kutwa ikaja kutimia. Kwa hiyo inawezekana sana. Unaona, cha msingi tuweze kusimamia kile ambacho tunakifikiria, lakini pia tujaribu kusikiliza jamii inayotuzunguka. Rafiki yako anaweza kuwa chanzo kikubwa sana cha mafanikio. Nimetolea mfano rafiki yangu Abu ambaye nimekuwa naye sana, yani kwa kila challenge iwe ya maisha ya kawaida, performance imeshuka kidogo hivyo, lakini mwisho wa siku na matokeo yetu ya form 6 yangu na ya kwake yametofautiana kidogo, lakini kwenye zawadi tukaenda kupewa wote basi, na mpaka saizi maisha yanaendelea fresh na tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tuzidi kupambana, tuzidi kushirikiana na wanajamii sasa tuzidi kuwa support pia, kwa sababu mtu anaweza kawa na ndoto nzuri akakuelezea, lakini ukamdisappoint kwa ushauri wako ulionao, unaona. Basi napatikana Facebook, napatikana pia Instagram kwa jina lile lile Peter Lubinza. Nimeweza kusaidia wanafunzi tofauti tofauti ambao hata siwajui. Unakuta mtu anafollow, mkiongeongea naye anahitaji ushauri, sometimes anahitaji kabisa msaada wa moja kwa moja, kwa wale ambao walikuwa katika mazingira ya hapa Dar es Salaam, wengine pia labda Mwanza, kwa sababu mimi nyumbani ni Mwanza, unaona, huwa tunakutana nao sana, unakuta namfundisha kabisa pale ambapo napata muda. Lakini kuna wale ambao tunakutana nao tu katika mitandao huko juu kwa juu, lakini unakuta ushauri kwa simu na vitu vingine. Wengine tunafundishana kwa video call, wengine hivyo. Si lazima tufundishane, lakini tunaweza tukasaidizana kwa njia moja ama nyingine. Si lazima unasoma PCM kama nilivyosoma mimi, inaweza kuwa biology au art kabisa au chochote kile. Asanteni sana.
Kama mlivyomsikia Peter Lubinza, the mathematician, no one other than him. Peter Lubinza, the mathematician, 2020 alikuwa mwanafunzi wa kwanza in mathematics. Next episode atatueleza kwa sasa yuko wapi, anaendelea kufanya nini na mambo yake pia yanaendeleaje na currently yuko wapi. Kwa hiyo kwa sasa usiache kuangalia Samdala TV. Make sure you subscribe, like and share this video. Na kumbuka hapa ni nyumbani.